Tamu sana, bao nzuri, bao bamba.
KTN Sports.
To some volleyball news now, Malkia Strikers head coach Japheth Munala has handed Immaculate Chemutai a national team a debut in the national volleyball team set to play at the forthcoming Africa Cup of Nations in Cameroon. Setters are Janet Washu and Jane Washu and Janet Wanja, Mercy Moim and Praxidis Agala also making it to the final 12 traveling squad. Prisons of volleyball team prolific right attacker Immaculate Chemutai will be the only new addition in the national volleyball women's team that will do duty to country at the Africa Cup of Nations, set to double up as the World Cup qualifiers.
Mazoezi imekuwa mzuri, watu wamekuwa wamejitolea na wamekuwa na fighting spirit.
Seychelles-based Jane Washu joins other experienced players like Janet Wanja, Praxidis Agala, Mercy Moim, Triza Atuka and Evelyn Makuto, heading to a tournament at a time when teams have strengthened their squads and polished up their skills.
Teams zenye tunaenda kukutana nazo hakuna timu rahisi. Timu kama Cameroon sahii hatujui venye wamejipanga. Unajua au tunawasahau, tuna mention Egypt, but mi timu yenye naangalia sana ni ya Cameroon. Juu kuna madem like 4 nimecheza nao France, bado wako huko. Kuna ma professional 11.
Even as the team exudes confidence, their preparations have been shambolic.
Shida za taa hapa ndio zilitusumbua kidogo, lakini bado tulikuwa na train tu kwa hiyo giza, na timu sasa iko kwa shape mzuri ambayo tunatarajia mema kule Cameroon.
Nitasema ni like tulishazoea. Kuna time hata tulikuwa tunacheza na kuvolunteer. Kama federation itasema watatoa hata yao ya mfuko, waseme wacha tupate ya ticket. So players tunavumilia, unatumia yako ya job ama yako ya mfuko kwenye tu utatoa. But kwa sahi venye training tulikuwa tuna train hapa, hakuna stima, hatuna maji, huwezi hata enda loo juu hakuna ya kuflush.
But whose role is it to ensure seamless preparations, especially when the team performance speaks for itself? We ask Kenya Volleyball Federation Chairman Waithaka Kioni.
Ningetaka kuona serikali ikitenga kando kiasi cha pesa katika budget cha kusaidia mashirika ya michezo Kenya hii.
Tumelilia gava, tumelia hizo 11 years nimekuwa kwa team, tumekuwa tu tukiwika gava to help, but mi sijaiona. Sijui ni venye ni timu ya madem, sielewangi.
With the government seemingly looking the other way as far as sports are concerned in the country, Malkia Strikers hope corporate companies will step in. The girls hope a last-minute move by sports betting company SportPesa signals good tidings.